Mashabiki kutokea TP Mazembe na wanaonekana wakiwa na furaha kwelikweli mara baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ambao umeupata leo hii na dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo wa kwanza kabisa wa robo fainali. Mko vizuri? Karibuni sana.
Yeah, asante.
Majina yako?
Prince Ivan.
Umetokea Kongo moja kwa moja?
Yeah, Congo.
Na wewe?
Naitwa Kevin, yani wote yani Kongo moja kwa moja.
Mmefunga safari kuja kuitazama timu yenu.
Yeah, of course. Ndio, tumefunga safari.
Hivi mniambie, baada ya taarifa kutoka bwana mechi haichezi Kongo, nyie mlijisikiaje kwanza? Nikianza na wewe.
Hamna, sikujisikia vibaya kwa sababu Tanzania na Congo ni familia, same family. So sikujisikia vibaya, afu Congo pia kulikuwa some complicated issues, so yeah. Nilisikia vizuri kwa sababu pia ilikuwa pia opportunity pia kusafiri, yeah, ya kuchange mazingira, yeah.
Wewe?
Yani mimi yani napenda sana yani kuwa Tanzania, so nimesikia pale mechi itakuwa hapo Tanzania, yani tumefanya vitu fast fast, yani tuwe tu hapa yani.
Mwenye mlikuwa mnatamani kwanza wenyewe kuja Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana, mmeridhika na performance ya timu yenu leo hii?
Kwa mimi sijazika sana kwa sababu like kwenye level ambayo tuko na TP Mazembe sio like kuscore one moja hamna, tungescore tatu au mbili. Lakini pia sio mbaya, sio mbaya.
Mko vizuri zaidi.
Yeah, tuko vizuri msimu huu, tuko vizuri.
Wewe umeridhika?
Nimezirika lakini sio sana kihivyo, yani nimejua yani itakuwa hivyo, yani tutafunga. Yani nilikuwa nasubiri tu tufunge yani. Yes, afu sio mara ya kwanza tunafunga funga kihivyo, so Yeah.
Ni mara nyingi. Moise Katumbi ambaye ni rais amesema kwamba hampati sapoti yoyote kutoka serikalini. Hii inawavunja moyo kiasi gani na nadhani ina kutokupata sapoti kunaiangusha TP Mazembe?
Ndio, kinda, lakini sisi kwanza tunapenda timu, tunapenda timu, so it doesn't matter kama serikali haisupport, lakini kwanza sisi tunapenda timu. Kama pia serikali itapenda kusupport pia, yeah, that would be good. Yeah.
Yani hizo yani mimi sijajua, lakini hata haijanivunja because mimi yani nafurahi tu kuwa hapa yani. Yani nafurahi tu kuona timu yetu. Yani hapo sasa tunaenda nao pale hotelini yani tunachukua chukua mapicha yani hivyo tu.
Nafurahi mwenyewe.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo niambie ni mchezaji gani leo mnaona nyie ndo man of the match? Yaani mmefurahishwa na kiwango chake kweli kweli?
Yeah, kuna mchezaji mpya uwe beki namba 2. Yeah, beki.
Mchapa.
Yeah, huo ndo like man of the match kwamba like kila mpira iliyokuwa nakuja alitoa nje au alikuwa na ukaba, so yeah.
Ameubonda hapa.
Yeah, he's the man of the match.
Kwako wewe nani?
Huyo huyo namba pili, yani hivyo alivyo defend, yani hata sijajua kwa nini wamemweka nyuma. Jamaa angetaka hata mbele lakini
Kwa ungeamini angekuwa eneo pale la ushambuliaji angefanya maajabu.
Fanya maajabu, yani ana speed kwanza. Ana speed yani anaangalia mpira hivyo inavyokuja.
Ndio ameshakuwa beki sasa.
Yani
Sio mbaya pia, sio mbaya.
Hiyo beki yani nikafanya kazi tena. Nikafanya kazi nzuri, kwa hiyo huyo jamaa ndo angekuwa hata man of the match.
Huko Tunisia mnakwenda mkitazama timu yenu na ushindi ambao mmeupata leo hii, mtaji wa goli 1, mnaamini mnakwenda kutoboa kweli?
Yeah, sure. Kwa sababu tulivyocheza leo tulikuwa na complication kidogo, lakini na imani tukienda kupia tutafanya vizuri. Tuna zaidi.
Hivyo hivyo tu yani. Angalia tu, tunatoboa yani. Yani wa jamaa yani najua wazungu iko soft sana, so tunawapiga piga.
Piga tu na bonda bonda tofauti na sisi.
Tofauti yani sisi yani Tunajijua yani.
Black people unajua.
Wagumu.
Wagumu. Sisi tunakula ugali, tunakula like strong stuff, lakini wao wako lazy. Si umeona kila dakika walikuwa naanguka, walikuwa na fall. Yeah.
Wanasemaga zile ndo mbinu zao zile wakija kucheza na timu zetu huku kwetu kuna wanakuwa wanajiangusha angusha mara nyingi.
Yeah, kwa sababu hawako strong enough kama sisi.
Na mkienda, wanasema mkienda kule kwao wanabadilika, mnasema hao ndio walio kwa Mkapa.
Yeah, of course. Unajua.
Ukiangalia vizuri wale jamani. Yani wanaonekana kama wamemripa refa yani. Kweli.
Kwa sababu like
Pata bahati mbaya.
Wanapata bahati mbaya yani kila saa yani. Da.
Lakini sasa ndio imekuwa faida kwenu.
Yeah, faida, yeah, ndio.
Yani faida yani. Ukimshika tu mdogo mdogo yani anaanguka. Afu refa mwenyewe pale anakimbia kimbia, oya tumekuona yani.
Kwa hiyo bahati refa alikuwa upande wenu ama yani leo mmepata bahati kubwa kweli kweli, maanake bila hivyo mambo yangebadilika.
Alikuwa upande wa Tunisia, alikuwa upande wao, sio sisi.
Kumbe.
Kwa sababu
Amekata magoli yake, magoli yale yote ambayo ameyafunga yamekataliwa.
Namna hiyo imekataliwa kwa sababu ilikuwa ukweli, kwa sababu waliangalia kwenye VAR, kwenye VAR na ilikuwa offside.
Ilikuwa ukweli hiyo. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Bwana, karibuni sana Tanzania.
Yeah, asante, shukran.
Asante.
Ni nchi ya amani, tuna upendo na tunakaribisha kila mtu.
Yeah.
Yeah.
Na hii pia karibuni pia Kongo. Yeah, next time.
Tutakuja. Okay, tukimalizia, mnatamani TP Mazembe icheze na timu gani ya hapa Tanzania? Labda tukizungumzia Simba na Yanga.
Simba kwa sababu mimi Yanga, kwa hiyo sitaki Mazembe wa vs na
Simba yani.
Na Yanga.
Yanga kwa sababu mimi Yanga and ila pia ni mtani pia wa Simba. So tapenda pia wacheze na Simba kwa sababu kila mara tukicheza na Simba tunawafunga, lakini Yanga kuna mtihani kidogo.
Yeah. Wewe unatamani mcheze na nani?
Yani wacheze na Simba yani unajua yani si yani yani Yanga yani kuna timu yetu yani kuna watu wetu yani nyingi sana.
Yeah, kuna watu wengi sana, yeah.
Yani kama jamaa yetu Mayele kaondoka, lakini tunapenda tu Yanga hivyo hivyo.
Simba kuna Inonga, Simba kuna Baleke na wengine.
Yeah, Baleke.
Baleke.
Yeah, Baleke, lakini Yanga ni timu ya Wakongo tuseme.
We.
Ni tangu toka zamani. Yeah, so yeah.
Aha.
Toka zamani yani.
Toka zamani Yanga ndio wa Kongo wenyewe mnawaona.
Yeah.
Yanga yani.
Sawa bwana, asanteni sana.
Yeah, shukran, asante.
Yeah, asante. Asante.
Sawa sawa.
See you next time. Yeah.